Kaka, mume wangu anaondoka, mume wangu anaondoka kaka. Bado naipenda ndoa yangu, nampenda mume wangu.
Yaani dada, mimi sijui uko kiumbe wa aina gani. Hata njoo subra, hata njoo kuvumilia, hata njoo ndoa, hapana, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Mtu anazidisha ushaitani hata mbele ya kaka mkubwa kweli? Hapana.
Sikilizeni dada,
Hii ni sana kaka, umeona lakini yale ambayo nilikuwa nakwambia.
sikilizeni dada yangu Zuleikha,
Naam kaka,
kwanza pole sana,
asante.
pole sana. Na nikwambie tu kitu kimoja, ukimwona mtu maneno ya Mwenyezi Mungu hayamlainishi, basi huyo anakuwa ameshapigwa muhuri mzito kwenye nafsi yake. Hao ndio wale Mungu amesema wana maradhi katika vifua vyao, na Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anazidisha maradhi kwenye vifua vyao. Umeelewa vizuri? Mtu ambaye haambiwi akasikia, kwa hiyo huyu anakuwa ashakuwa katika laana ya Mwenyezi Mungu. Sasa naomba usihuzuniki, la takhaf wala tahzan, wala usikati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, sawa? Na unaweza kuona jambo kwamba ni libaya kwako, kumbe kuna kheri ndani yake. Mimi nachukulia tu hapa hapa kwamba kuna kheri ndani yake. Hakika kuwa na subira, inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu pamoja na mwenye kusubiri, na utaona matunda ya subira. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo asili ya nusra, asili ya mambo mazuri huwa yanakuja katika mambo mabaya. Yale mabaya ukiyavumilia, basi utapata nusra ya Mwenyezi Mungu na utakuja kuchekelea. Ndio maana nakuomba sana kuwa na subra, kuwa mvumilivu. Subira yavuta kheri. Subira ni chungu kama shubiri, lakini matunda yake ni matamu zaidi ya asali. Hivyo zidisha ibada. Na Naila, nakuomba sana tena sana, hakikisha dada yako unamfariji. Usiwe katika mtu wa kumpiga miba na kumwambia maneno ya vijembe, kwa sababu leo ya kwake, kesho yaweza kuwa kwako, na haya ambayo yanamtokea kwako yawe mafunzo makubwa sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo msaidizane katika masuala mazuri ya kheri ya ibada, na mimi pia nakusaidia dada yangu, nitakufanyia dua, tutafanya dua, inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta majibu.
Inshallah, inshallah.
Sawa dada? Basi ndio hivyo, yameshatokea, tujaribu kumshukuru Mwenyezi Mungu, na huenda, na tusivunjike moyo, huenda akaondoka huyu baba baadaye akakupigia simu akamwambia mke wangu nimeghafilika, nimekuwa ni hasira, njoo nyumbani.
Kweli kaka,
Umeelewa vizuri?
Nani sasa kaka? Huu amiri ambao unazungumzia natoka hapa.
Inawezekana.
Haiwezekani.
inawezekana mtoto wangu,
Inawezekana.
Haiwezi. Ule ni shaitani. Ushaona shaitani anajirudia lakini.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir.
sisemi hivyo.
Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo.
Acha tusubiri.
Fasbir.
Asante kaka kwa kunipa moyo, asante kwa kunifariji kwenye kipindi kigumu.
Fasbir. Fasbir, fasbir. Fasbir.
Naomba mnisaidie kwa dua.
Usijali kabisa, tuko pamoja, tuko pamoja kabisa.
Kaka, mbona simu nyingi unaniita kuna nini?
Ambacho nimekuitia hapa dada yangu si kitu kingine, jambo la kheri alafu lizuri sana ambacho nimekuandalia.
Ehe, mashallah.
Unajua kwamba katika kwao na mke wangu Zuleikha uliendaga wewe pamoja na mzee Faraji, nakumbuka?
Naam.
Sasa kuna kitu ambacho mimi niliamua kufanza kama mwanaume. Talaka hii nilikuwa nahitaji sana
Subhana Maliki al-Qudus.
unifikishie naye kwao na mke wangu pale, nampa mzigo huu unamfaa. Ndio nataka hii talaka hii wewe na mzee Faraji uipeleke.
Subhana. Kaka, umechanganyikiwa? Nakuuliza swali, umechanganyikiwa au?
Lakini dada, sijui kama unanielewa. Yaani mimi nazungumza niko serious.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. He?
Tena I am serious kabisa, niko vizuri, niko strong, nazungumza kile ambacho najiamini. Na kuomba dada yangu hii barua, hii talaka unipelekee kwao na mke wangu.
Kwa kosa gani ambalo mke wako amefanya Zuleikha? Lipi haswa?
Yaani mke wangu dada, mke wangu kwanza ni mkosefu wa adabu. Alafu la pili ni muhuni sana. Alafu la tatu ananitangaza katika vigenge vyote anavyovijua. Yaani tabia yangu mimi chafu nampiga. Yaani mwanamke kila kitu anakipata mwanamke, nitapata raha gani?
Hivi kweli kaka Zuleikha ni mwanamke mwenye unampa hizo sifa kweli? Ninavyomjua mimi.
Yaani kwa sababu wewe huishi naye, mimi naishi naye namfahamu tabia zake.
Ninavyomjua.
Laiti sawa, mimi naogopa Mungu.
Itakullah.
Laiti ingelikuwa unaishi naye wewe, Wallahi hizi shida ungeziletea na mimi. Basi mimi nakuomba kitu kimoja dadangu. Barua hii talaka mtaipeleka au ipeleki?
I can't. Siwezi kufanya kitu cha ujinga kama hicho kaka yangu. Mimi sitaki kuwa responsible mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupeleka talaka kwa mwanamke ambaye mimi ninamjua kwa tabia zake nzuri tena zenye kupendeza, mwanamke mwenye ibada. Subhanallah. Wanakuambiaga mkata pema pabaya pana mgoja kaka yangu. Kwa kweli hichi unachokifanya utakuja ukijutia. Acha kufanya hichi kitu kaka.
Yaani umegoma kupeleka talaka kwa na Zulekha, si ndio hivyo?
Hata kama nakosa, Mtume anasema mwasamee wanawake mara 70 kwa siku. Sasa kwa nini usimsamee mke wako lakini?
Yaani dada yangu, mke wangu anazidisha makosa 70, mimi nitamsamehe mpaka wapi? Kusiku anaweza kunikosea makosa hata 300 400 ananikosea. Wewe uniambie 70 nitamsamehe vipi?
Allahu akbar.
Sasa hebu niambie, hata Mungu muuze makosa atakusamehe kweli?
Allahu akbar.
Mimi nina roho dada.
Kakangu, hivi kweli wako mzima? Hivi utaanza kuvuta bangi wewe?
Oho. Hivi dada, kuna mwisho ulisikia mwabangi unanukia humu ndani?
Naona macho yamekuwa mekundu wewe.
Hapana, mikundi ni hasira hii. Maana mwanamke simtaki. Maana asilani ya badani simtaki. Hata nikimwona machoni mwake mimi nadhani nikamkata kichwa nikamuua. Swali linarudia tena. Talaka unaipeleka ama uipeleki?
Vikao ulivyovifanya kwa kaka yake vya suluhu havikuleta matunda yoyote.
Dada, wale ni wajinga. Yaani nilipofika pale kumbe walishaunda sendeti zao zote. Yaani inaonekana kwamba yeye Zulekha anaambia kaka yake jinsi amekaa na makofia wake pale ametulia, oh sijui shemeji yako anafanya nini. Yaani wameandaa maneno machafu machafu, akasema ah, yaani umekaa unanizagaza mimi ambayo unanifanyizia ndani mimi siyatangazie. Ananipandia hadi kwa ndugu zake, kwa majirani zake, kwa marafiki zake. Sijui kwa nani popote nikipita watu wanaambia tu Amiri, unamtesa mke wako, sijui vitu gani. Na anakula kalikuja hapa ni mifupa. Miguu haieleweki. Nilimjua hapa, nilimfundisha kuvaa, kila kitu, kujipodoa, yote ni nguvu ya Amiri.
Kaka, nikuulize swali. Hivi wewe hauna mchepuko kweli?
Dada, mimi nakuuliza swali lingine. Haya somo ya kuniuliza. Nataka nijue hii talaka unaipeleka hauipeleki?
Wewe umechanganyikiwa au? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema injaha kumfasikum binaba in fatabayanu. Anapokuletea mtu maneno bainisha, mwite Zulekha tukae na wewe, nimuulize ama makosa yote nataka kumtadikia kama ni ukweli.
Dada, naona kama unataka kunizingua.
Siwezi nikakubali kitu kama hicho na mimi hadi ya kuwa sina ushahidi.
Nisikilize, haya unasema ni ya kwako. Sasa mzungu kamaliza kila kitu. Niko na namba ya mshenzi Zulekha, kale kadogo kake mifupa niko nako, namba zake niko nazo, na yule kaka yake mwingine anajifanya shekhe wa misikiti yote, namba zote na sinawarushia wote talaka wataiona.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wacha kunikanga. Si ujinga huyu.
Kaka, muogope Mwenyezi Mungu, utaulizwa kaka yangu.
Namuokopa, namuokopa.
Kitu
Laiti ungesema kwamba mimi yule ana mapenzi na mimi ya kweli, nisingefanya kitendo kama hichi.
Subhanallah. Wala sioni kama wewe utapata mwanamke kama Zulekha katika maisha yako.
Ana mimi
Mwanamke amekuvumilia kaka, amekupenda, amekutii, kila unachokimwamrisha na kifanya. Leo unamuacha kaka yangu, utajuta.
dada
Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Wewe ni mdogo wangu, kumbuka naye kushauri kaka yangu.
nakuomba unisikie dadangu.
Kwa hiyo unatuma talaka kwenye simu.
Sasa kwa nini umekataa kupeleka? Na kuonyesha kama wazungu washamaliza kila kitu.
Kwa kweli Ibilisi ana nguvu.
Ana nguvu. Yule mwanamke Zulekha ndio ibilisi, shaitani, majina yote kina manani, yote ni ya kwake. Kwa sababu hauwezi ukakaa ukamkosesha amani mume wako. Hilo nitazama, niliingia mwili kwa mnene, hebu nitazama nabaki kwenye Imekonda, utafikiri naumwa ukimwi diabetes. Unanionaje kwanza?
Mdogo wangu amekuwa ni na umerogwa.
Na siku nitatulia dada, namba zote ninazo zote hapa natuma.
Inabidi wewe akupige kisomo, maana sioni kama kuna kheri yoyote na wewe.
Ningemwanzia Zulekha kwanza mwenyewe akapata kisomo kizuri la Albadri nzuri kama ina ngombe 3 4 sawa. Hapana kwangu mimi. Niko vizuri tena strong, akili zimekaa timamu. Eh bana.
Yaani kaka, yaani gisi unavyoniudhi, sitaki hata kukaa ndani kwako.
No.
Naondoka. Fanya hayo ili utajuta.
No wale wale. Natuma wote. Wataona zimjinga taona zote amekataa kwenda kuipeleka, basi mimi napeleka kwa njia ya mzungu. Hii sio kila kitu kimerahisisha. Kada dakika mipa kote kataona. Shinda kuona, nitashinda kutuma tuma talaka. Nikelekele imani imani imani. Watu tunakosa raha kwenye ndoa zao. Wengine wamenenepa, mimi nakonda tu. Ya nini jibanie? Aende abakie kwao.
Gari ya Amiri iko maneno hii bila kui bora bora kwanza.
Mzee Soya. Kazi na kumaliza kuangusha gari ya bosi.
Ah, Dina, mbona toka ndani saa hizi? Kuna nini? Mbona ukuja mapema?
Yaani ukiona nakuja tu wewe jiandae, kuna habari tena mpya humo ndani.
Habari?
Eh, wewe uliona jana Mabuja alienda hakurudi.
Pale jana walitoka kwenye gari wanaenda na hii gari yao.
Walikuwa wanaenda kwao, hakurudi, walimwacha kule kumbe.
Hakurudi tena, lakini sikutizama vizuri.
Ndio amebaki kule juu. Nimesikia mzee Amiri kanabishana na dada yake humu ndani, ndio amemwacha kabisa. Wewe tunasikia kama amemtumia na taraka kabisa kwenye simu kule kwao.
Mabucha hivyo ameenda.
Amebaki kule. Maskini ya Mungu, dada yake nimesikia hapo wako wanabishana dada yake yeye inaonekana alikuwa haipendi, alikuwa habitaki.
Oh, maskini.
Lakini yeye Amiri amemtumia taraka huko huko kwao. Nasikia.
Na itakubaliwa hiyo taraka alituma nani kwa walituma nani?
Jana walikuwa mrenyo kule kwao, maana yake kila kitu kiliisha isipokuwa tu palikuwa panabaki talaka na yenyewe imetolewa kwenye simu. Sasa mimi pamoja na yote kuishi hapa bila yeye, mimi naona sitoweza mzee.
Lia kabisa nitalia.
Kama wewe unaona utaweza sawa, ila mimi hapana kwa kweli.
Sasa nikwambie kitu.
Na hicho kitendo kimeniuma sana sana.
Wewe si umemaliza unataka wewe. Mimi niko bado sibanduki. Hapa sibanduki.
Pauli kuna mnafikia Mabuja, wewe unabaki hapa kama nani? Huyu mtu mpya au mnajuana?
Kubaki kwangu mimi hapa. Nataka nione jinsi Mwenyezi Mungu atamwaibisha huyu huyu kwa hivi visa anamtendea mama. Mpaka Amiri nikiona naaibika aka kagari anakatia bei.
Webaki kweli. Ni lazima aibike. Kwa dua za huyu Mabuja, kwa hizi dua za huyu mama, mimi naona alikuwa anasali hata sio, alikuwa anaomba dua.
Si ndio maana nakwambia siwezi kutoka mpaka namuona anaumbulika.
Kuaibika hiyo ni lazima kwa sababu
Sawa, huko unaenda unanikumbuka kwa unapitia hapa kunisalimia. Kwa maana mimi siwezi nikaondoka hapa.
sawa sawa.
Nitabaki naye hapa mpaka sasa anaumbulika. Fimbo ya Mwenyezi Mungu haikuwa mbali.
Acha sasa mimi endelea kazi na mimi niko na kosha kosha vyombo.
Sawa, fimbo ya Mwenyezi Mungu iko hapa hapa karibu. Sasa itamtandika naye aanze kukumbuka Mabuja. Mwisho ataanza kunituma ndio nitie nani, kanitie nani, na mimi sendi. Nikienda tu nishanja naambia hayuko. Wewe zani mchezo.
Zulekha.
Kaka, kuna nini?
Mimi namuita Zulekha kwa.
Sasa mimi sina haki ya kujua, lakini iko mambo yake wewe niambie kwanza.
Mwite Zulekha, mwambie aje. Wewe mwite kwanza wewe.
Aya sasa. Njoo wewe ameshafika.
Wewe unakuja kufanya nini?
Naam kaka.
Ulikuwa mambo gani? Mbona nikuita sauti karibuni mbili hivi?
Nilikuwa na swali.
Mashaallah.
Tabarakallah.
Sasa mambo yameharibika.
Mambo gani?
Na niseme tu kwamba kila jambo linafikia kwa wakati wake. Yule bwana alikuwa afikiri ni mizaa, sio mizaa.
Naam.
Alokuwa mume wako, nisamee kutumia lugha, alokuwa mume wako katuma talaka, katuma talaka yako ndio hii hapa.
Amir.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Unasema nini?
Wallahi na furaha, yani sijui.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ngoja kwanza, uko mzima mkichwa wewe au zimekusana?
Kaka yangu, yani niko mzima mzima kabisa.
Mume wangu ametuma talaka.
Wewe utafurahia nani wako kuachika wewe? Mbona uko sawa mkichwa wewe?
Nasikia ni roho. Yani nasikia tu raha, maana hiyo sio ndoa ambayo alikuwa emo kaka, sio ndoa kabisa.
Sikia.
Ilikuwa ni jela alafu na kipigo juu. Sema amshukuru Mungu.
Kaka, hebu jaribu kutizama vizuri. Kafanya nini?
Ni wenyewe mimi hata kama sijaona.
Na message ya chini alivyoandika amesema kwamba hii talaka kafungue simu yako. Simu yako imezima.
Simu yangu haina chaji.
Mzigo upo kwako na wewe simu yako kama ipo, sio kama kuna simu yako na wewe kakuvugumizia na wewe uko kwako. Yaani katuma hizi tatu.
Mimi ndamshukuru kabisa.
Ila kitu unachokiomba.
Wewe nisaidie maji ya kunywa.
Nisikilize, kitu unachokiomba. Sikiliza dada yangu.
Dada, tuliza pressure, mshukuru Mungu.
Kwanza mimi nakupa pole. Mimi nakupa pole, nakupa pole, nakupa pole. Kila kitu kinafikia kwa wakati wake. Umesikia vizuri? Kila kitu kinafikia kwa wakati wake. Ikiwa tunaambia kila nafsi itaonja mauti, basi na kila jambo lina wakati wake. Jambo lako wewe, ndoa yako wewe na huyu bwana ndio inafika mwisho.
Sasa kaka au dada alikuwa anafurahia kupigwa, mimi sivielewi.
Hakuna mwanadamu anayefurahia hayo. Yeye nimekwambia alikuwa anapenda ndoa yake.
So utaipenda ndoa ya wapi?
Yeye ameolewa na yule bwana akiwa anampenda.
Mume wangu amesubutu kuniacha.
Umesikia vizuri? Tofautisha kuolewa katika ndoa unampenda mume wako na kuingia katika ndoa tu kwa sababu ya maslahi. Ni vitu viwili tofauti. Dada yako yeye mkubwa wako aliingia katika ndoa yake anaipenda, wewe uelewe.
Kwa nini awe king'ang'anizi? Mwanaume mwenyewe ampendi, kumpiga tu kila siku, kumwamkia, kumpiga pasina makosa yote, alafu unashinda
Kuwa utayaona. Kuwa utayaona.
Mume wangu anasubutu kuniacha.
Ah, basi ndio hivyo wewe unasikiza, mpeleke huyu.
Twende nimpe maziwa kabisa, tusherekee.
Mpeleke ndani, mpeleke ndani. Nenda.
Twende ya dada.
Hapana, wewe kwa shirikiana na nini?
Unaenda mimi kivyangu nina raha hapa kaka, haujui tu.
Sio nani wewe. Wewe unazungumza kauli za maajabu ajabu. Hebu mpeleke kwanza dada yako na nini?
Dada simama, simama kwanza. Ingekuwa mtu mwingine tungesherekea naye.
Tusherekee. Hebu simama mpeleke. Mpeleke kule ndani, mpeleke ndani, mpeleke ndani.
Simama.
Mpeleke ndani. Uone.
Kadara Allah wa mashafa Allah.
Twende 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 kabisa.
Masha qadara Allah wa ma shaa faala.
Yaani nina furaha.
Hiyo ndio kauli ya wacha Mungu. Qadara Allah wa ma shaa faala.
Hamna kaka.
Mwenyezi Mungu akakadiria anayotaka ndio huo utimia.
Hamna kabisa.
Yaani mimi sijaonaga watu washenzi kama huyu bwana Amiri wallahi.
Yeah. Oh, oh, oh.
Na yani
Yangu. Ah, sijui niseme kitu gani. Alafu uone kwa mambo mengine huwa yanatokea inakuwa ni faraja kwa mtu. Umeona? Baba ulikuwa unabanwa. Ulikuwa unabanwa. Hata kunywa maji unakuwa unasikia hata woga. Unaona kuna nafasi mtu anataka kwenda ukweni, wakimpatia maji ya kunywa anakunywa. Anakuwa na target asuri. Sasa huyu jamaa mbona anakunywa?
Yaani unakunywa, yaani usisikia hata kinateremka vile.
Unakula kwa taratibu. Lakini kwa sasa hivi mbona utakunywa maji mpaka nyumba inaitikia na mwenye nyumba huyo.
Yaani kwa sasa najisikia faraja hiyo. Ash.
Yaani huwezi ukajua. Unajua mimi pindi tunaambia kwamba mimi natoa mshenzi, nikasema du, unafanya kweli ama unatania?
Sasa unanijua mambo yangu lakini.
Sasa wewe ndio analeta choko choko zake sasa kunisikiliza akili yangu na kwenda wapi? Kumbe kweli bana.
Sitaki mchezo bana.
Yaani hapa fresh. Yaani normali bana. Unaona? Kawaida normali.
Yaani hapa nikiamua kulala nje niko free. Yaani skendo zote niko free.
Sasa unaona kwa hichi kitu ambacho unakifanya, leo tunalala disco leo. Leo tunaenda kupiga ile nani? Amstel John, sijui ni Heineken wine.
Wako na ma black moja kutoka ya mtu ya black black, yani primusi black hivi sasa. Unaiona hii?
Usisababishe matatizo. Ile wakati nimelewa sana mimi ukanipeleka nyumbani kwa hata sijielewi. Kabisa.
Una kichwa kibovu kaka.
Na wewe unataka kuchangia changia vitu bwana, umechanga changa vitu hapa sivielewi. Niko nakunywa nasikia kama ni serumu vile.
Sasa sikiza nikwambie. Unajua kawaida yetu sisi tukitoa kitu tunaleta kitu.
Tunaleta kitu kawaida. Lakini
Sijui una mpango gani lakini. Unachenusha pata ama bado?
baba,
Niambie.
option ni ile ile.
Usiniambie.
Unaona? Yaani kama nanga nanga, jiwe jiwe.
Ah we.
Unaona? Sasa kwani unajifanya kama ukumbuki? Rashmi umemweka wapi?
Yeah.
Leta kile chombo cha ndani mtoto.
Yaani network ilikuwa bado haijakaa sawa.
Yaani yule mtoto, yaani mtoto
Ameelekea kible.
Yaani hata mtoto wa pindi amenyoka kama mchele wa masomati. Nisema ni Tanzania.
Hata wajambazi wako wewe.
Unaona? Mimi sasa kwambia tu kweli. Pale tu mimi ile tu kusema tu mapenzi tu mengi ukupenda wewe tu sana juu uko ndugu yangu normali. Lakini kiukweli ni kwamba mimi yule mwanamke mimi ningempiga mimi nikaenda naye nikaseleleka naye. Ule Rashmi.
Sikiza habari zake. Yaani wewe kuliko kunisaidia mimi unataka kujipa tena wewe.
Lakini si ndio nakwambia kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Normali.
Hapo sawa. Okay, hamna shida, mimi nafurahi sana kabisa.
Tia jiko ndani nini fresh.
Nitaliweka. Rashmi lazima akae hapa, alafu na kitu kingine.
Ndio.
Nitakupa pesa.
Hapo kwenye pesa kwanza. Nilungula.
Nitakupa pesa.
Ndio.
Alafu kila uchafu wote ule wazolea, sijui mashuka nini vitu gani panga kule nani, vyote unafuta, unachukua. Unaenda kuvichoma. Alafu pesa nitakazokupa, nataka uniletee kitanda cha mpya, matela ya mpya, nani vile sasa, kila kitu, mashuka nini, mambo yote inakuja kwa very strong.
Fresh. Yaani hapo kabisa hujakosea.
Umeshaona? Ndio jambo ninalotaka hii.
Lakini sasa Kuna kitu kimoja tutakubaliana.
Niambie.
Mimi siwezi nikachoma vitu ndugu yangu.
Unaweza ukachoma vitu.
Hakuna sehemu utaipeleka.
Utaipeleka eh?
Kuna kitu ambacho kinaitwa marché noir.
Marché noir.
Marché noir. Pale ukiingia sokoni hivi kitu cha bei 200.
Wewe.
Ukipita marché noir 150, 100.
Kinakuwa ndogo.
Yaani kinashuka tu samani sababu gani kitoke tu kiende zake. Unapiga marché noir pale.
Okay.
Tena fresh tu.
Tusipoteze time leo, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa sababu nasema kwamba kile kitakuwa sawa.
Time is money.
Wewe utabidi uende kwa jamaa yako kule, alafu mimi baadaye nitakukole. Uje uchukue hizo pesa, uende ukanifanyizie mambo. Kama muda wa dakika
Acha yaani umeona saa hizi? Acha nikalale tu kwanza nyumbani.
unapumzika. Basi nakupa dakika 30.
30.
Yeah.
Sasa tutanua ndugu yangu wewe naye bana. Oh, 30.
Basi muda wa saa nzima basi. Yeah, alafu ndio uje nikupatie hizo pesa wewe.
Hapa kidogo. 30 ndio nakuwa 30 ndio nakuwa ule muda wa
Na ukondo unateremka.
Baba, yaani poa.
Okay, hamna shida. Tutawasiliana.
Saa moja.
Okay.
Ama noma.
Nashukuru sana bro.
Poa.
Okay, sawa. Ndugu yangu ni msazi hatari kwa kweli.